Enoki anaiweka ndani kule, bado anazagazaga, anajaribu na gonga pale, bado amezuia tena, nakwenda nje. Refa anasema kona, Azam anasema penati, JKT Tanzania wanasema goal kick. Kila mtu anasema lake. Ilipigwa ile na Enock Atta J, kila mmoja akaa kwenye harakati za kuondoa, lakini kona inapigwa na Enock Atta J, mchezaji wa kimataifa wa Ghana. Cheza ndani kule, gonga kichwa kile kwenye nyavu, imekwenda kwenye nyavu za pembeni kule. Kapteni Agrey Moris Ambrose kapiga kichwa mchongoko. Maana kuna mchongoko, mbonyeo, mbinuko, kile mchongoko maana amekichonga kenda pembeni kule kabisa, hapo golikipa hakutegemea na hakukuwa na beki yoyote. Agrey Moris akiandikia Azam goli la kuongoza. Mahundi, Bruce Kangwa ameuchop mbele kule kwa Salum Abubakar. Shoboy penyeza ndani kule, Mudathir, Mudathir, Mudathir Yahya basi anakunjuka shuti la chini chini ile, mwendo wa chatu. Ni mwendo wa chatu hivi kwenye majani, unamshtukia tu tayari huko uvunguni. Alipitaje mlangoni huwezi kumbuka kwa haraka haraka. Alikanyaga ya moja, ya pili akakunjuka. Mpira hujapita juu wala hujapita chini, lakini kidogo kama unataka kunusa hivi nyasi zile, ukaenda chini chini pale pale alipo goalkeeper, ukaenda kambani. Magoli mawili kwa Azam kabla ya dakika 30. Obrey Chirwa, Salum Abubakar, Donald Ngoma, Chirwa, Mahundi kaachiwa uweke ndani ule, cheza ndani kule na Mudathiri anaingiza chini chini, Ngoma! Donald Ndombo Ngoma anamalizia pasi nzuri ile ya Mudathir Yahya bas. Kila dakika 20 goli moja ukitaka kugawanya, maana ni dakika 60. Ipenyeza nzuri sana ile Joseph Mahundi kwa Mudathir Yahya na akaitupia ndani. Donald Ngoma alichofanya, namna alivyopiga kama mkono wa mzamiaji wa kwenye sherehe hivi, linapotua sinia la wali huwa anapiga matonge makubwa makubwa, maana anaweza akashtukiwa akatolewa, basi akadokoa kwa staili ile ya mzamiaji wa sherehe. Salum Abubakar, Bruce Kangwa ameiwahi, anaingiza ndani kule, Kangwa gonga kichwa kile, Obrey Chirwa, Obrey Chirwa anamalizia maridadi kabisa cross ile ya Bruce Kangwa. Magoli manne ni muda sasa, kitambo kimepita kuona Azam wanashinda magoli mengi kiasi hiki. Sisemi hawajazoea, lakini kama walisahau hivi kupata magoli mengi mengi kwenye mchezo mmoja. Cross maridadi sana ile, ilionekana kama mpira ungemshinda kasi Bruce Kangwa, lakini aliwahi akautumbukiza ndani. Obrey Chirwa kadhihirisha tu kwamba kweli akili ni nywele, lakini ni msemo tu uhusiani na kunyoa kipara. Katumbukiza nyavuni mpira ule. Shughuli aamini Patrick Muntari afanya masiara. Frank Domayo, Frank Domayo, Donald Ngoma, tano tano, Donald Ndombo Ngoma. Ehe, kuna kufungwa Lakini hiki ni kipigo. Hiki ni kipigo. Frank Domayo alimwachia Donald Ngoma tan kaweka pembeni kule. Anafunga magoli mawili akitokea bench Donald Ndombo Ngoma. Magoli matano kwa Azam FC. Azam siku hizi wanafunga. Au ndio nongwa? Kevi apoteza Domayo. Kazimoto Al Nasro anauacha ufudu. Abrahamani Musa. Abrahaman. Mwamuzi anaonyesha ni goal kick. Abrahamani Musa kaona vipi? Maana alitengenezewa ile akaweka moja. Alikuwa apatiwe kona ile. Mwamuzi pengine katika kutazama kuiona sasa. Abrahamani Musa ndani ya 18 anaingiza ndani kule. Nafasi kwa JKT Tanzania na anapata goli Hassan Mwaterema. Hassan Mwaterema alikuwa mfungaji bora wa ligi daraja la kwanza msimu uliopita kuipandisha timu. Na yeye anaonesha hata sikubahatisha, niko sawasawa, mipira tu haijaja vile ninavyotaka. Kaumalizia na weka wavuni. Hii kwenye karata mchezo wa 40 unasema angalau anapata mrithi. Maana bila mrithi unahesabika umefungwa mara mbili. Rema refa anaitwa kule na goalkeeper. Sasa refa hajamuona, inabidi asimame kwanza. Lyanga, Danny Lyanga 6. Ukisikia 6 o'clock in the morning ndio hizi. Na sasa huku sio kufungwa, hiki ni kipigo. Sasa hata kushangilia wameshindwa kushangilia mashabiki wa Azam FC. Alipiga Donald Ngoma akaipangua goalkeeper. Mpira ukarudi kwa Danny Lyanga. Wakaokoa. Ukatolewa nje ule mpira, wakarusha Azam FC. Ukamkuta Danny Lyanga kwa mara nyingine tena, kapiga shuti kaenda nyavuni. Kipimo chochote unachotaka kupima nacho, bado magoli 6 ni magoli mengi sana kwenye soka.